Mzazi.
Yule ni nani MWIJAKU?
Nisikize, kuna mama mlezi AZIZ_KI, naumia kusema kuwa wazazi wake wawili walishatangulia mbele ya haki.
Kwa maana hiyo sio mama yake mzazi.
Sio mama yake mzazi, ni walezi.
Unahisi kwa nini pengine imekuwa hivyo?
Na unahisi nani ametumwa na mtu
Unahisi kwa nini iko hivyo?
No, hatujui, lakini tusimuumize bwana harusi.
ama? Naam.
Siku yake adhimu, ndugu na jamaa na familia yake ya haki inajua Azizi anafanya jambo kubwa. Hili ni jambo la kheri. Tuache kuchukua hisia jambo la sunna kwenda kulifanyia masahaba. Yule si mama yake mzazi, tuweke
Tulieni basi.
Bwana harusi amechukuliaje
heshima. Kwanza alitaka kujibu, lakini nimependa uongozi wa Yanga, walezi wake, watu wazito waambia acha kujibu. Waombee dua wazazi wako, kitu ulichokifanya umefanya kitu cha kheri. Wazazi wako huko walipo akhera, Mungu atawafungulia kwa ulichokifanya bwana.
Yeye kama engineer labda pengine amezungumza nini baada ya kuona ile posti?
Azungumze nini? Wamekaa amemwambia hivi ndivyo kwenye jambo la kheri mitihani inatokea. Ule ni mtihani.
Lakini minong'ono ni mingi kwenye mitandao, wanasema kwamba ndugu zake AZIZ_KI hawapo, hawajaonekana kwenye shughuli.
Ndugu wote wanajua, familia yote inajua.
Kwa nini hawajahudhuria hivi?
Msitake niseme vitu vingi kuhusu yule mama alichopost.
Lakini MWIJAKU tuliona
Sema kimoja kati ya vingi
Msitake niseme mengi.
picha.
ambavyo unataka kuvizungumza.
Unajua mkataba wa mwanzo pesa yule mama alichukua, unajua ile?
Mama yupi unazungumzia?
Yule ambaye mnasema nyinyi hapo mnalalamika kwa mamake, si mamake, yule ni meneja wake, japo ni step mother wake, lakini ni meneja wake. Mnajua makubaliano yako, pesa yake ya kwanza alichukua yule mama.
Kwa nini hajahusishwa pia kwenye hili sasa?
Ndio maana mkataba wa pili hajachukua, hajahusishwa, ndio maana chuki zimeanzia hapo. Chukua hiyo kutoka kwake. Wazazi wa AZIZ_KI walishatangulia mbele ya haki.
Neno lako sasa ni lipi kama MWIJAKU?
Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wetu. Takbir! Hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwenye ndoa hii.
Takbiri MWIJAKU.